Kwa hivyo tunashukuru Rais, na tunataka hiyo vetting ya mawaziri ambao Rais ali appoint ifanyike kwa haraka, kwa vile nchi hii imekuwa nyuma kwa ajili ya maandamano ambayo ilikuwako. Miezi 2 tumekosa kukuwa na cabinet. So movement iwe ya haraka na serikali, president immediately baada ya vetting ya bunge, president pia awaveti kwa haraka na waende kwa kazi zao ambao zinatakikana kufanyika, na wasaidie rais kwa kujenga nchi hii. Ukipewa political appointment kama hiyo rais amewapa wale CSS, si ati waende kutumia hiyo pesa kujifainisha, I mean kufaidisha hao wenyewe na famili zao. Wamepewa kwa ajili ya niaba ya sisi wananchi. So tunataka tuone wako active kwa kazi zao, si ati sisi tuwe tunawafuatilia. Hapana, nataka tuone wanasaidia Rais William Ruto kwa kazi yake vile inatakikana na Wakenya vile wanataka.
Na mimi nataka kupokeza rais wa nchi Mheshimiwa William Samoei Ruto for accepting that he can share government that he won fairly with Raila Amolo Odinga so that this country can move forward. Na mimi nataka kuambia hawa wenye wanasema hawataki, hasa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, yeye 2007 sisi tulikuwa tumesimama na Raila Amolo Odinga. When things were thick, the first person mwenye alikimbia akaform serikali na Mwai Kibaki ilikuwa Kalonzo Musyoka. If 2007 was good, why not 2022? Sisi tunakuambia ukubali, we will go forward na serikali ya broad based government so that tuone vile tunaenda pamoja. Na mimi nataka kuambia rais wa nchi, majensi wamekupatia nafasi ya kuclean nchi. Hawa majensi, there is so much goodwill. Tunataka you clean. Kama ni corruption, toa. Kama ni nini, toa, so that we have a clean country going forward.